Bado ya kuhamahama. Tukimaliza jengo, madhabahu yetu tutaikuwa na zaka zako zije juu yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba ukaziamuru baraka zako kutoka mashariki, magharibi na kaskazini na kusini, zikawajilia watumwa wako Bwana. Bariki katika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Panua mipaka ya kiroho katikati ya maisha yao Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Panua huduma zao, panua na zaka zako zije juu yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba ukaziamuru baraka zako kutoka mashariki, magharibi na kaskazini na kusini, zikawajilia watumwa wako Bwana. Bariki katika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Panua mipaka ya kiroho katikati ya maisha yao Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Panua huduma zao, panua.
Vingi, eh? Si ndio? Yeah, tumekuwa toka Jumatano hapa. Alhamisi, Jumaa tulikuwa na maombi, Jumamosi asubuhi tulikuwa na vijana na Jumapili leo tunaendelea mahali hapa. Haleluya. Na leo ni Jumapili njema sana, utamuona Mungu akikuhudumia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu ni tonge la mwisho nasema inakomba mboga, si ndio? Basi inabidi tukombe mboga zote. Sema, mwambie mwenzako tukombe mboga zote. Tukianza kuomba utaomba kwa urahisi sana, sawa? Hata kama umeokoka hii wiki, watu 9, karibu 9 au 10 umeokoka hii wiki, yamkini haujui kuomba, lakini Roho Mtakatifu atakusaidia kuomba. Kuna wakati nitakuongoza kuomba na kuna wakati utashangaa nguvu ya Mungu inakushukia ndani mwako, unaanza kuomba mwenyewe. Haleluya. Uko tayari kujifunza? Haleluya. Haya, leo tunajifunza kitu ambacho kinasema mambo yanayotokea damu ya Yesu na nguvu za Roho Mtakatifu zikiwa juu yako. Mambo yanayotokea damu ya Yesu na nguvu za Roho Mtakatifu zikiwa juu yako. Kwa kuna vitu viwili hapo, kuna damu ya Yesu na kuna nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya, watu wa Ilundo. Kuna damu ya Yesu na kuna nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna vitu ambavyo vinatokea kwa Mkristo yeyote yule ambaye damu ya Yesu ikija juu yake, lazima utajua tu kuna vitu fulani vinatokea, na kuna mambo mengine ambayo yanatokea pale ambapo unashukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu, lakini anazo nguvu. Anazo nguvu nyingi sana. Na kwa ambao mlikuwepo jana kama sio juzi, nilisema kwamba nguvu za Mungu hazina mwisho na nguvu za Mungu ziko juu ya nguvu zote. Uwezo wa Mungu uko juu ya kila kitu ambacho unakifahamu au haukifahamu. Uwezo ambao uko ndani ya Mungu ambaye tunamwabudu, Mungu aliye hai, uko juu ya nguvu zote, uko juu ya mamlaka yote, uko juu ya kila kitu. Tunaelewana watu wa Ilundo? Ehe. Sasa kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu akikushukia, kuna vitu ambavyo vinakuwa vinafanyika katika maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo tutajifunza kwa kifupi kama vitu vitatu hivi kwenye Roho Mtakatifu, alafu tutajifunza tena kwa ufupi kama vitu viwili au vitatu kwenye damu ya Yesu, alafu pote tutaomba. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo tukimaliza damu ya Yesu tunaomba kidogo. Haleluya. Na tukimaliza Roho Mtakatifu tunafanyeje? Tunaomba kidogo. Haleluya. Kwa hiyo tuanze na wapi? Roho Mtakatifu au damu ya Yesu? Tuanze na damu ya Yesu. Ambao mnasema damu ya Yesu tuanze nayo, nyosha mikono. Ambao wanasema tuanze na Roho Mtakatifu. Haya sasa. Basi tuanze na damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Sasa leo mpo rohoni sana. Leo Roho Mtakatifu yuko hapa kutuhudumia, eh? Baada ya leo ni nyepesi sana, nasikia nguvu za Mungu. Utakiwa ujue kwa nini Yesu alikufa msalabani mpaka akamwaga damu yake. Kitu ambacho kilimfanya Yesu kufa msalabani ni kwa sababu wanadamu tulitenda dhambi, si ndio? Tulimkosea Mungu. Wazazi wetu wa kwanza ambao ni Adam na Eva walimkosea Mungu katika kitabu cha Mwanzo pale sura ya 3. Walipomkosea Mungu kwa sababu walienda kinyume na masharti, wamefanya dhambi, kikawa ni chanzo cha uasi duniani kote. Kwa hiyo Yesu ilibidi aje duniani awe kama msaada juu ya ugonjwa ambao unaitwa dhambi. Tunaenda pamoja eh? Juu ya ugonjwa ambao unaitwa nini? Dhambi. Yesu ikabidi ashuke, na Yesu ni Mungu mwenyewe. Alipouvaa mwili ndio akaitwa jina la Yesu. Haleluya. Akaja akakaa duniani, akafa msalabani. Alipokufa msalabani walimvalisha taji ya miiba, si ndio eh? Unakumbuka kipindi cha Pasaka wakati tunafundishana ya mambo, si ndio? Walimvalisha taji ya miiba, damu zikawa zinachuruzika.
Walimchoma mikuki, mkuki wa Yesu alimchoma wapi mkuki? Sio kwenye mguu. Alichomwa kwenye ubavu eh? Nini na nini kikatoka? Damu na maji. Alafu kwenye mikono wakachoma nini? Wakampigilia misumari, damu zikawa zinachuruzika. Na wapi tena walichoma misumari? Miguuni. Kwa hiyo Yesu alikuwa anatokwa na damu nyingi nyingi tu, si ndio? Kichwani taji ya miiba ilikuwa na mchoma choma, damu zinatoka. Kwenye mikono ukichomwa, kama hujui kama ukijichoma na msumari kwenye mkono damu inatoka. Baadaye tukitoka ibadani, nenda kamwambie rafiki yako akuchome msumari, sawa? Akuchome msumari kidogo, sawa jamani eh? Uone kama damu itatoka au haitatoka. Tunaenda pamoja? Usiende kufanya hicho kitu, damu itakutoka, utaanza kulia. Haleluya! Kwa hiyo damu ikawa inatoka. Na ni kwa sababu Mungu mwenyewe alipokuwa anaongea na Adam katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, na uzao wake huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Anasema nitaweka uadui kati yako nyoka na uzao wa mwanamke. Na kwa wewe ambao unasoma Biblia mara kwa mara, unaweza kuwa unaelewa kwamba kibiblia hakuna uzao wa mwanamke. Tunaenda pamoja eh? Bwana asifiwe. Hakuna uzao wa nani? Wa mwanamke. Uzao ni wa mwanaume. Tunaenda pamoja watu wa Ilundo? Uzao ni wa nani nimesema? Ngoja nikuoneshe hapa kitu. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, ukianzia mstari wa 2 ili uelewe kwamba uzao ni wa mwanaume sio wa mwanamke. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 2, Biblia inasema Ibrahim alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake, Yuda akamzaa Perez. Unaona Biblia inavyosema eh? Inasema Ibrahimu akamzaa nani? Isaka. Isaka akamzaa nani? Yakobo. Tunaenda pamoja watumishi wa Mungu eh? Sasa Ibrahimu alikuwa ni mwanaume, si ndio? Mwanaume anasema Ibrahimu akamzaa, au angeandika aje ili tuelewe kwa haraka. Ibrahimu akajifungua mtoto anaitwa Isaka. Unaona lugha ya Biblia eh? Watumishi wa Mungu, mnaona lugha ya Biblia ilivyo ngumu kidogo. Kwa hiyo hapo uzao ni wa mwanaume. Tunaenda pamoja eh? Kwa hiyo kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 15 anaposema kwamba nitaweka uadui mwanaume anaitwa Yesu, si ndio eh? Mariamu alishukiwa na nguvu za Mungu tu. Roho Mtakatifu alimshukia, alafu kiumbe mtoto akaanza kutengenezeka ndani ya tumbo la Mariamu. Tunaenda pamoja watumishi wa Mungu wa Ilundo? Bwana asifiwe. Kwa hiyo akaitwa Yesu, akaja akaishi msalaba, akaishi duniani, akapita msalabani, akafa. Sasa kuna damu ambayo ilitoka pale. Tunaenda pamoja eh? Sasa wewe ambaye ni Mkristo unatakiwa uelewe hiyo damu ya Yesu inakusaidia nini katika maisha yako. Ndio maana ya somo la leo ambao tunajifunza. Tunaenda pamoja eh? Sababu ilitabiriwa kwamba damu yake na maji yake vitatoka. Alitabiriwa kwamba atakuja, atakufa, na baadaye atafufuka. Sasa hiyo damu unajua kipindi cha nyuma kabla Yesu hajaja, 4 anasema hivi, bali nyama pamoja na uhai, yani damu yake msile. Anasema bali nyama pamoja na uhai, yani damu yake msile. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 4 inasema bali nyama pamoja na uhai, yani damu msile. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba uhai wa mnyama, haleluya, Bwana asifiwe. Anasema uhai wa mnyama upo katika damu. Tunaenda pamoja? Uhai wa mnyama upo katika nini? Uhai wa mnyama upo katika nini? Haleluya. Ndio maana kusoma mstari wa 5 anasema hakika damu yenu ya uhai wenu, damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu na kwa mkono wa ndugu wa mtu nitataka uhai wa mwanadamu. Ambao wanasema uhai wa kitu chochote kile upo katika nini? Kitu kinachoitwa damu. Watu wa Ilundo mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Anasema sasa nyama yoyote ile pamoja na damu usile. Usile. Kwa hiyo kama umewahi kunywa damu ya mnyama yoyote yule, inabidi tukuombee leo. Tunaenda pamoja? Sababu ni makosa, ni laana, unajiwekea laana. Damu ya kiumbe chochote. Wanaokunywaga damu sio watu wa kawaida, tunaelewana? Wanaokunywaga damu ni watu ambao kwenye maagano mengine ya giza ndio wanakunywa damu. Wanachinja kuku, wanachuja damu. Wakichinja ng'ombe wanachuja damu. Wakichinja mbuzi wanachuja damu, alafu damu wanakunywa. Sisi tunatakiwa tunywe maziwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunywe maziwa. Tunaenda pamoja eh? Ni makosa makubwa sana. Mungu ameagiza kwamba mtu yoyote hatakiwi kunywa damu.
Watu wa Ilundo mnanielewa eh? Ehe. Kwa hiyo kama umeelewa kwamba uhai upo katika damu, unaweza kuelewa kwamba Yesu na nguvu zake zote na utendaji kazi wote ule ambao tunao saizi katika Mungu, katika ufalme wa Mungu, ni kwa sababu Yesu Kristo yuko hai. Tunaenda pamoja? Na kwa nini tunasema yuko hai? Kwanza alimwaga damu yake, ambao damu yake inawakilisha uhai. Tunaenda pamoja? Mbili, alikufa na akafufuka tena. Kwa hiyo yupo hai mpaka leo. Haleluya. Na maandiko yatuambia yuko hai milele ili aendelee kutuombea watu wa Ilundo. Haleluya. Yesu yuko kwa uhai wa Yesu Kristo upo katika damu yake. Bwana asifiwe. Sasa tuangalie mambo makubwa. Ningeweza kuongea mambo mengi sana lakini sababu ya muda na nataka tumalize ndani ya muda ili tupate nafasi ya kujiandaa kwa ajili ya ibada ya jioni. Tazungumza mambo machache tu kama matatu ambayo yanatokea damu ya Yesu ikiwa juu yako. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, inafuta maneno na maandishi ya laana yote juu yako. Inafuta maneno na maandishi ya laana ambayo yameandikwa au yamenenwa au yameongelewa juu yako. Inafuta maneno ya laana na maandishi ya laana ambayo yanaongelewa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja watu wa Ilundo? Kitabu cha Danieli sura ya 5 mstari wa 5. Danieli sura ya 5 mstari wake wa 5. Danieli sura ya 5 mstari wa 5. Biblia inaniambia Danieli sura ya 5 mstari wa 5 inasema, saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipo kikabili kinara, naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika. Alafu mstari wa 6 anasema, ndipo uso wa mfalme ukabadilika, fikra zake zikafadhaika, viungo vya viuno vyake vikalegea, magoti yake yakagongana. Mstari wa 5 anasema ya kwamba hao watu walikuwa wanakunywa, walitumia vyombo vya Mungu, vyombo ambavyo vilikuwa vinatakiwa kufanyika kutumika ibadani, wao wakavipeleka kilabuni, wakavipeleka kuwekea pombe. Tunaenda pamoja eh? Walivyofanya hivyo, maandiko yananiambia kwamba saa ile ile walipokuwa wanaanza kunywa ile divai, mkono kama mwanadamu, hiki kiganja cha mwanadamu kikatokea, alafu kikaanza kuandika ukutani. Mfalme akaona ule mkono huko unaandika maneno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mstari wa 25 anatuambia maneno gani ambayo yalikuwa yameandikwa. Kitabu cha Daniel sura ya 5 mstari wa 25 inasema, na maandiko yaliyoandikwa ni haya: mene mene tekeli na peresi. Alafu anasema na tafasiri ya maneno haya, anaanza kuongea tafasiri ya yale maneno kwamba Mungu amepima ufalme wako, ufalme wako muonekano umepungua, amepima kwenye mizani, ufalme wako umepungua, kwa hiyo ameugawanya mara mbili, ufalme wako umeharibika. Alafu ukiendelea kusoma mstari wa 30 pale na mstari wa 31, maandiko yanatuambia kwamba usiku ule ule yule ndugu akauawa, akafa, kwa sababu kuna watu walikuja kumvamia usiku wakamua, alafu ufalme wake wakagawanya katika mataifa mawili. Tunaenda pamoja watu wa Ilundo? Ehe. Huku mchana alikuwa anakunywa, anatumia vyombo ambavyo vimewekwa dhabihu kwa Mungu, vimetakaswa, vilikuwa vinaitwa vyombo vitakatifu, vinatumika ndani ya hekalu peke yake. Alipokuwa anakunywa amefanya makosa. Maandiko yananiambia, haleluya watu wa Ilundo, Bwana asifiwe. Usihamishe mawazo, yani uwe hapa. Ukitaka muujiza wako utokee, unatakiwa uwe hapa pamoja na mimi. Tunaenda pamoja. Sasa naona wengine mnaanza kushangaa shangaa, utapoteza muujiza wako siku ya leo. Nami nategemea kwamba Mungu akusaidie. Haleluya. Unapoondoka hapa uwe mtu mwingine katika jina la Yesu. Haleluya. Alipokuwa anakunywa ile divai, ile pombe ambayo ameitengeneza katika nyumba ya mfalme, Biblia inaniambia kwamba akaona mkono kama mkono wa mwanadamu ukaanza kuandika ukutani, ukaandika maandishi. Tunaenda pamoja eh? Ukaandika maandishi alafu ukapotea. Alafu anasema alipoyaona hayo maandishi akaanza kuogopa, akaanza kutetemeka. Alikuwa na furaha, ghafla akawa amechukia, amefadhaika. Maandiko yananiambia, anasema miguu yake, magoti akaanza kugongana, alikuwa anatetemeka. Tunaenda pamoja eh? Kwa hiyo hayakuwa maandishi ya kawaida, ni maandishi ambayo yalikuwa yamebeba kitu fulani ndani yake, ni maandishi ambayo yalikuwa yamebeba laana ndani yake. Tunaenda pamoja, watumishi wa Mungu wa Ilundo. Mstari wa 6 asema ndipo uso wa mfalme ukabadilika. Danieli sura 5 mstari wa 6 asema uso wa mfalme ukabadilika, fikra zake zikafadhaika, viungo vya viuno vyake vikalegea, magoti yake yakaanza kugongana. Kwa hiyo hayakuwa maneno ya kawaida, yalikuwa ni maneno ambayo yamebeba laana, yamebeba mauti, yamebeba kifo ndani yake. Ameandikiwa pale kwamba leo usiku tunakuja kukua, ufalme wako unaangamizwa. Alafu maandiko yananiambia kwamba usiku ule ule kweli yakatokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hayo ni maneno ya laana ambayo yanaweza yakawa juu ya mtu. Tunaelewana watu wa Ilundo?
Hayo ni maneno ya laana. Mtu yoyote yule anaweza kaandikiwa maneno ya laana. Yamkini Mungu amewahi kuonesha katika ndoto, unaona watu wanaandika andika vitu ambavyo huvielewi, wanaandika tu wanaondoka. Mwingine tena siku nyingine anakuja anaandika vitu ambavyo huvielewi, anaondoka. Hayo maandishi ni maandishi ya laana. Tunaenda pamoja eh? Bwana Yesu asifiwe. Lakini yuko Mungu kutusaidia asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Ukija kwenye maneno ya laana sasa. Kitabu cha Yeremia sura 22 mstari wa 29, maneno ya laana. Sababu hii pointi tunasema kwamba damu ya Yesu inafuta maneno ya laana, inafuta na maandishi ya laana. Kitabu cha Yeremia sura 22 mstari wa 29 anasema, nchi lisikie neno la Bwana. Bwana asema, andika habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Unaona eh? Anasema nchi, andika maneno ya mtu huyu kwamba hana watoto, alafu uandike pia kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Hatafanikiwa siku zake zote. Anaandikiwa mtu kama Lazaro hapa, mtu anakuja asema Lazaro, hautafanikiwa siku zako zote. Katika masomo yako hautafanikiwa siku zako zote. Katika ujana wako hautafanikiwa siku zako zote. Anakuwa ameongea tu. Tunaenda pamoja watu wa Ilundo. Anakuwa ameongea. Mwingine anakuwa anaandika. Na vitu vingi ambavyo vinaandikwa katika ulimwengu wao vinaandikwa kwa lugha ambayo haieleweki. Ndio maana hata huyu mfalme kwa kitabu cha Daniel sura ya 5 maandiko ananiambia kwamba aliona maandishi lakini akashindwa kuyasoma, si ndio? Aliona maandishi yanaandikwa lakini hakuyaelewa, alishindwa kuyasoma. Ndivyo ambavyo nguvu za giza zinafanya, ndivyo ambavyo washirikina wanafanya kwa ajili ya maisha ya watu wa Mungu. Yanaandikwa maandishi ambayo hayaeleweki, yanatamkwa maneno ambayo huwezi kuyaelewa. Alikuwa ananiambia Kakaima, wale Waswezi wanapokuwa wanaongea maneno yao, mtu wa kawaida huwezi kuyaelewa, si ndio? Wanaongea lugha yao ambao wanaielewa wao wenyewe. Na akaniambia hivi kwamba wakitamka neno la baraka linatokea, wakitamka neno la laana linatokea, si ndio? Sasa wanatamka tu, wanaongea tu, wanaongea vitu vingi ambavyo vinaongelewa katika ulimwengu wa roho, vinatamkwa au vinaandikwa kwa lugha ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi kuelewa. Lakini tunajua kabisa kama ni mtu ambaye yuko upande wa giza, yuko upande wa shetani, akiwa anatamka neno kwa ajili yetu ambao tuko kanisani, anatamka maneno ya laana, anatamka maneno ya kwamba tusiendelee, kwamba tusisonge mbele. Wengine wanatamka maneno kwa ajili ya kijiji, kwamba kijiji kijambo fulani halitatokea. Wengine wanatamka maneno kwa ajili ya familia, kwamba familia ya kwako watoto hawataendelea. Wanatamka maneno kwa ajili ya dada, kwamba dada huyu hataolewa, kwa ajili ya kaka huyu hataoa, kwa ajili ya fulani huyu hatafanikiwa, huyu hatafanikiwa, huyu hatafanikiwa. Yanatamkwa maneno katika ulimwengu wa roho. Haleluya, watu wa Ilundo. Lakini ashukuriwe Mungu sababu jibu lipo mahali hapa. Haleluya. Ukitaka uelewe zaidi, kitabu cha Ayubu sura ya 26 mstari wake wa 4. Kitabu cha Ayubu sura ya 26 mstari wa 4. Ayubu sura 26 mstari wa 4 anatupa uelewa nini kipo katika maneno ambayo watu wanaongea. Na mkini na wewe hapa ni mzazi, umewahi kutamka neno la laana kwa ajili ya mtoto wako. Utakapoanza kuomba hapa, hakikisha unayafuta. Tunaenda pamoja eh? Wengine anatamka huyu mtoto huyu ni yani ni mkosi. Unamtamkia mtoto kwamba huyu ni mkosi, huyu sijui ni amelaaniwa, sijui huyu mtoto ni mpumbavu. Unatamka neno kwamba huyu mtoto ni mpumbavu, huyu mtoto ni mkosi, huyu mme yani huyu bora afe. Unatamka tu kirahisi rahisi kwamba bora hata afe. Wewe chunga sana kinywa chako. Tunaenda pamoja watu wa Ilundo. Chunga sana kinywa chako, maneno ambayo unatamka. Sikia Biblia ambavyo inasema hapa katika kitabu cha Ayubu sura 26 mstari wa 4. Inasema hivi: je, umetamka maneno kwa nani? Kisha ni roho ya nani inayotoka kwako? Anasema, je, umetamka maneno kwa nani? Umetamka maneno kwa nani? Wewe ukiwa unaongea unatamka maneno kwa nani? Unatamka kwa watoto wako, unatamka kwa watumishi, unatamka kwa familia yako, unatamka kwa mume wako au kwa mke wako au kwa nyumba yako. Unatamka maneno kwenda kwa nani? Alafu maandiko yananiambia kwamba kisha ni roho ya nani inayotoka kwako? Kisha ni roho gani ambayo inatoka nyuma ya hayo maneno unayoongea? Anachotaka kutuambia ni kwamba kila neno ambalo mwanadamu anatamka au ambalo miungu inatamka ni neno la kawaida linatamkwa, lakini kuna roho nyuma yake ambayo huwa inafuatilia hayo maneno. Tunaenda pamoja watu wa Mungu? Kuna roho nyuma yake ambayo inafuatilia nini? Hayo maneno. Haleluya. Wengine walipokuwa wadogo walitamkiwa maneno fulani fulani, ndio ambayo yanaendelea kutembea hadi katika ujana wao, ndio ambayo yanaendelea kutembea hadi katika ubinti wao, usichana wao, katika ubaba wao, katika umama wao, katika uzao wao, kwa sababu kuna maneno ambayo yalitamkwa juu yao. Anasema umetamka maneno kwa ajili ya nani? Kisha ni roho gani inatoka humo?
Yamkini ni wewe mwenyewe uliwahi kujitamkia maneno kwamba mimi ni wa hivi hivi tu, mimi sijui kama hata nitaendelea, mimi sijui hata kama nitamtumikia Mungu, mimi sijui kama hata nitafaulu, mimi sijui kama hata nitaweza. Unajitamkia maneno sema, hapa nimeshindwa, hapa siwezi. Unatamka hayo maneno, kisha kuna roho ambayo inakuja nyuma ya hayo maneno. Tunaenda pamoja? Bwana asifiwe. Sikia kitu kingine ambacho Ayubu anatuambia hapa katika kitabu cha Ayubu sura ya 13 mstari wake wa 26. Ayubu sura ya 13 mstari wa 26 anasema, kwani umeandika maneno ya uchungu juu yangu na kunirithisha maovu ya ujana wangu. Ayubu 13:26 anasema, kwani umeandika maneno ya uchungu juu yangu. Anasema umeandika maneno ya uchungu juu yangu. Alafu anasema hivi mstari wa 27 anasema, waitia miguu yangu katika mkatale na kuyaua mapito yangu yote. Alafu anasema wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu. Hapo anasema waitia miguu yangu katika mikatale, au umechukua miguu yangu kwa hapo juu anasema umeandika maneno ya uchungu juu yangu. Alafu anasema au kuishia tu kuandika maneno ya uchungu, anasema umechukua miguu yangu ukaizungushia mikatale, au ukaizungushia kamba, au miguu yangu ukaifunga. Kwa hiyo siwezi kuendelea, siwezi kupiga hatua. Labda ni maneno ya uchungu, maneno mabaya, maneno ya laana ambayo yameandikwa katika huduma yako. Kwa hiyo miguu yako inakuwa ipo katika kamba, ukijaribu kutoka hauwezi ukatoka. Kwa hali ya macho ya kawaida, ukitazama kwa macho ya kawaida unaona unasonga mbele, unaona unaendelea, unaona unatembea tu kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho, rohoni huko miguu yako inakuwa imefungwa, haiwezi kaendelea. Katika ulimwengu wa roho labda huduma yako imefungwa kamba, haiwezi kaendelea. Katika ulimwengu wa roho mafanikio yako yamefungwa kamba, haiwezi kaendelea. Katika ulimwengu wa roho watoto wako wamefungwa kamba, hawawezi wakaendelea. Haleluya, Bwana asifiwe. Sasa jibu tunalipata katika damu ya Yesu. Jibu tunalipata katika damu ya Yesu. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wake wa 24. Waebrania sura ya 12 mstari wa 24. Ni kuonesha hapa kitu ambacho Biblia inatuambia kwa habari ya damu ya Yesu. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 24 yasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abili. Asema na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyiza inenayo mema kuliko ile ya Abili. Kwa hiyo anatuambia kwamba ipo damu ya Yesu ambayo hiyo damu ya Yesu na yenyewe huwa inaongea. Oh, watu wa Ilundo, Bwana asifiwe. Anasema ipo damu ya Yesu ambayo damu ya Yesu huwa inafanyaje? Inaongea, inanena mema. Kuna mtu mmoja ambaye aliwahi kuchinjwa huko zamani, anaitwa Abili. Walikuwa ni watoto wawili wa baba yetu wa kwanza wa kimwili ambaye anaitwa Adamu. Adamu alipata watoto wa kwanza ambaye anaitwa Kaini pamoja na Abili, si ndio eh? Bwana asifiwe. Yule Kaini akamwonea wivu ndugu yake sababu sadaka yake ilikataliwa mbele za Mungu. Akampeleka uwanjani kama kwenye kiwanja pale polini huko, akampiga kichwani ndugu yake akafa. Maandiko yananiambia kwamba alipomuua, ile damu ilipofika kwenye ardhi ilienda moja kwa moja mbele za Mungu, alafu ikaanza kulia. Ikaanza kulia kwamba nimekufa bila sababu yoyote. Ndugu yangu ameniua bila sababu. Kwa nini ndugu yangu ameniua? Mungu, ile sauti ikawa inapiga kelele kwenye masikio ya Mungu. Ikabidi arudi kwa Kaini, akamwambia Kaini, umefanya nini? Mbona sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi? Tunaona pamoja watu wa Ilundo. Damu ya Abili ilipofika tu chini, maandiko yananiambia ilienda moja kwa moja kwa Mungu, ikaanza kupiga kelele kwamba ndugu yangu ameniua bila sababu. Damu huwa ina tabia ya kuongea. Damu yoyote ile inaongea, inadai haki, inadai laana au inadai baraka. Lakini damu ya Yesu kwetu sisi inadai baraka zetu. Haleluya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa anasema hivi kwamba Yesu Kristo damu yake utakaponyunyiza, inatuambia kwamba inanena mema, inaongea maneno mazuri kwa ajili yako. Kama kuna mtu ameongea maneno mabaya kwa ajili yako, nakwambia tukianza kuomba damu ya Yesu inyunyuzike, damu ya Yesu inaongea mema. Haleluya. Kama kuna mtu ambaye ameongea maneno mabaya kwa ajili ya familia yako, tukianza kuomba na kunyunyiza damu ya Yesu kwenye familia, familia yako inaanza kupata mambo mazuri katika jina la Yesu. Haleluya. Kama ni mtu ameongea maneno mabaya kwa ajili ya huduma, tutakapoanza kuomba damu ya Yesu, damu ya Yesu inaongea maneno mazuri kwa ajili ya huduma. Kama ni mtu ameongea maneno mabaya kwa ajili ya kijiji cha Ilundo, tutaambia kwamba damu ya Yesu ipo kwa ajili ya kijiji cha Ilundo kuongea maneno mazuri. Haleluya. Kama ni mtu ameongea maneno mabaya kwa ajili ya kanisa hili, tutakapoanza kuomba hapa, damu ya Yesu itashuka na kuongea maneno mazuri. Haleluya. Kama ni neno yote ile Laana tutakapoanza kutamka damu ya Yesu. Ndio maana nikwambia uwe unajua kuomba uwe haujui kuomba. Tutakapokuwa nakwambia tamka damu ya Yesu, tamka damu ya Yesu kweli. Tuenda pamoja. Hey, damu ya Yesu unatakiwa uitumie kwa imani. Hey, damu ya Yesu unaitumia kwa imani sababu hauioni, si ndio? Ni kitu ambacho ukioni. Tulisoma ile siku ya Ijumaa tulipokuwa kwenye maombi. Imani tunapokea vitu ambavyo hatujaviona kwanza, si ndio watumishi wa Mungu? Hey, imani tunapokea kwanza vitu ambavyo hatujaviona. Hey, damu ya Yesu hujawahi kuiona hata wewe. Hata mimi sijawahi kuiona, ila tutakapoanza kuomba hapa damu ya Yesu, kuna watu macho yao ya roho yatafumbuka, alafu utashangaa Mungu anakuonesha nyumbani kwenu damu kama vile damu inanyunyuzika. Kuna watu mtaanza kuona damu ya Yesu inatembea kwenye ukuta, wengine wataanza kuona damu ya Yesu inatembea chini. Haleluya! Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lazima uamini, lazima uamini kwamba damu ya Yesu ipo na inatusaidia. Kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 25 anatuambia kwamba lazima tuamini damu ya Yesu ili ifanye kazi. Kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 25. Warumi sura 3 mstari wa 25 yasema, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Asa Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Ili damu ya Yesu ifanye kazi, ili damu ya Yesu itupatanishe, yani ituunganishe na baraka zetu ambazo Mungu amezikusudia katika maisha yetu. Tuungane tuwe kitu kimoja. Sisi ni watu wa baraka duniani. Mnanielewa watu wa Ilundo? Sisi ni watu wa baraka. Sasa sema, ili upatane na baraka zako lazima uamini damu ya Yesu. Lazima uamini. Anasema kwa njia ya imani katika damu yake. Kwa njia ya imani katika damu yake. Ndio maana ninakufundisha. Tunaenda pamoja eh? Haya ni mambo ya rohoni. Haya ni mambo ya rohoni haya. Waga sifundishi kirahisi haya masomo haya, sababu watu wengi wao hawayaamini. Ni somo gumu sana kwanza kufundisha damu ya Yesu na Roho Mtakatifu. Ni masomo magumu sana. Tutafundishana mambo mengine, ila hapa lazima ukae shuleni kwanza. Tunaenda pamoja. Watu wa Ilundo mnanielewa? Kwa sababu watu wengi hatuoni. Wengi tuwasubiria vitu ambavyo vinaonekana kwa macho ndio tuamini. Sasa mimi nakwambia vitu ambavyo vinaonekana katika ulimwengu wa roho. Tunaenda pamoja. Ni somo gumu sana, lakini niomba Mungu akusaidie kuelewa. Alafu tukianza kuomba hapa tufanye mchaka mchaka. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Ya, damu ya Yesu lazima uamini damu ya Yesu. Anasema damu ya Yesu inanena mema. Waga mnaimba ule wimbo damu ya Yesu inanena mema. Alafu mnaitikiaje? Damu ya Yesu inanena mema. Inanena maana inaongea, si ndio? Damu ya Yesu inaongea. Mshue jirani yako mwambie damu ya Yesu inaongea kwa ajili yako. Haleluya. Oh, damu ya Yesu iko hapa kutusaidia. Kwa tumesema damu ya Yesu inafuta maneno ya laana, inafuta maandishi ya laana. Tunaenda pamoja eh? Okay. Kitu cha pili ambacho kinafanyika damu ya Yesu ikishuka, damu ya Yesu inaondoa maagano ya urithi. Kurithi kwa Kisukuma mnasemaje? Kurithi maana kitu kilikuwa kwa baba kinashuka kwa mtoto, kinashuka kwa mjukuu. Kama ni ugonjwa unashuka kutoka kwa baba, baba alikuwa nao, babu alikuwa nao, mjukuu alikuwa nao. Mnasemaje Kisukuma?
Mama Suzi tusaidie.
Hamna Msukuma hapa. Wote nyie Waswahili. Kama mtumishi wa Mungu ameshindwa hapa, Ima najua hawezi. Eti Ima tusaidie kurithi kwa Kisukuma unasemaje? Chini. Kwa hiyo nikisema kurithi mnaelewa? Kurithi maana yake ni kwamba kitu fulani kama ugonjwa, tunaenda pamoja. Unaweza kukuta ni ugonjwa labda katika familia, ukakuta ni ugonjwa labda watu wakifa ni kwa sababu ya madonda ya tumbo. Babu anakufa kwa sababu ya madonda ya tumbo. Mama anakufa kwa sababu ya madonda ya tumbo. Baba anakufa kwa sababu ya madonda ya tumbo. Na wewe umeanza kupata madonda ya tumbo. Mtoto naye ameanza kupata madonda ya tumbo. Kinakuwa ni kitu ambacho kinatembea kwenye familia. Tunaenda pamoja eh? Hayo yanaitwa mambo ya kurithi. Tunaelewana watu wa Ilundo eh? Yanaitwa mambo ya kurithi. Au babu alikuwepo na shida fulani. Mtoto wake naye akawa na shida fulani. Agano Jipya amefanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa kikaribu na kutoweka. Sasa kwa kule kusema Agano Jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa kikaribu na kutoweka. Asema ya kwamba kuna agano ambalo lipo katika familia. Inaweza likawepo agano katika familia, au ni wewe mwenyewe umeamua kupatana na miungu mingine. Kuna watu wanaenda kupatana na miungu mingine ambaye si Mungu aliye hai, si Mungu ambaye tunamwabudu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ulienda mwenyewe kwa kutaka wewe mwenyewe ukaingia katika agano. Umeingia katika agano na unaweza ukajikuta umewaingiza na ndugu zako wengine katika agano, umeingiza na watoto wako katika agano, umejiingiza naye katika agano, agano likaanza kutembea katika familia. Asema hivi, lazima ufanye agano jipya.
Mnanielewa watu wa Ilundo? Lazima ufanye agano jipya. Bwana asifiwe. Lazima ufanye agano jipya, na agano jipya lipo katika damu ya Yesu. Tunaenda pamoja? Agano jipya unaipata katika damu ya Yesu. Kusoma kitabu cha Mathayo sura 26 kuanzia mstari wa 28 pale, Yesu alikuwa amekaa na wanafunzi wake walipokuwa wanakula chakula siku ya mwisho. Akachukua mwili wake, akachukua mkate akamega, akachukua na ile divai akanywa, si ndio? Waga mnafanya meza ya Bwana hapa. Meza ya Bwana, afu asema kile kinywaji ambacho mnakunywa ni damu ya Yesu, si ndio? Ambapo asema ni agano jipya inayofanyika kwa ajili yetu sisi wenye mwili. Haleluya watu wa Ilundo.
Amen.
Hey, kwa hiyo Yesu asema kwamba mauti yake imefanya agano jipya. Mauti yake imefanya agano jipya. Agano jipya la Yesu Kristo ni kwa sababu ya damu yake ambayo ilimwagika msalabani. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo ikiwa kuna agano lolote ile katika familia, ikiwa kuna agano lolote ile sehemu yoyote ile, maandiko yanatuambia kwamba damu ya Yesu inaposhuka, damu ya Yesu inapoachiliwa katika hilo eneo, lile agano linatoweka. Tunaenda pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kati ya kitu ambacho Mungu aliwaambia Waisraeli, aliwaambia hakikisheni mnabomoa madhabahu. Madhabahu ni mahali ambapo watu wanafanya maagano. Madhabahu ni maeneo ambayo watu wanapatana na miungu mingine. Madhabahu ni maeneo ambayo watu wanashirikiana na miungu. Yamkini ulienda kwa waganga wa kienyeji, yamkini ulienda kwa miungu mingine ambayo si Mungu aliye hai, ukafanya agano. Eneo hilo ambalo ulienda, sehemu ambayo ulienda hapo ulipokuwepo, ilifanyika madhabahu katika ulimwengu wa roho. Maana yake ni kwamba ulikutana na Mungu mpya, ulikutana na Mungu mwingine. Haleluya. Kama hapa ni kanisani tunakuja kumwabudu Mungu, hapa ni madhabahu ya Mungu.
Amen.
Tunaenda pamoja watu wa Ilundo. Hapa tunapokuja hapa ni madhabahu ya Mungu. Ukiamua kuifanya nyumba yako kuwa madhabahu ya Mungu, maana yake unajua nikienda nyumbani kuna muda ambao nitapiga magoti, nitamkaribia Mungu. Si kila sehemu, ni mahali ambapo unakuwa umepachagua, panafanyika eneo ambalo mwanadamu anakutana na Mungu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huwezi ukasema kila sehemu ni kanisa, kila sehemu ni kanisa.
Amen.
Lazima iwepo sehemu ambapo tunakutana kumwabudu Mungu aliye hai. Hiyo inafanyika madhabahu. Haleluya. Haleluya. Sasa Mungu aliwaambia Waisraeli, aliwaambia kati ya kitu ambacho mtahakikisha mnakifanya, mnatakiwa muhakikishe kwamba mmepasua madhabahu, mnatakiwa muhakikishe kwamba zile madhabahu ambazo zilikuwepo, mlizokuwa mnazitumikia, mnaziteketeza kwa moto, mnazivunja kabisa. Oh. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12. Kumbukumbu la Torati sura ya 12. Kuanzia mstari wa pili pale Mungu anatupa maagizo fulani hapa. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 kuanzia mstari wa pili anasema vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao. Anasema vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao. Vunjeni kabisa, vunjeni. Maana ilikuwa palikuwa pametengenezwa, wamewekaweka hapo, wamewekaweka, wamepatengeneza. Mungu anasema vunja kabisa. Anasema vunjeni kabisa. Mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao, mataifa mtakayo yamiliki juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Alafu anasema hivi, nanyi zivunjeni madhabahu zao. Anasema zivunjeni madhabahu zao, vunja madhabahu zao. Alafu anasema hivi, zibomoeni nguzo zao na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni. Anasema zikateni na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Anasema hivi, zivunjeni madhabahu zao, teketezeni moto, moto utembee, moto utembee, moto utembee kwenye kila madhabahu ambayo ilikuwepo kabla ya kumjua Mungu aliye hai. Watu wa Ilundo mnanielewa? Anasema maashera, maashera. Maashera ni nini? Maashera ni kama vitu vya ukumbusho ambavyo mtu anakuwa navyo, ikimaanisha kwamba huyu alikuwa kwa Mungu fulani. Na nakwambia wewe ambao unanisikiza sauti, sababu tutakapotoka hapa, yani unajua hapa tuko kwenye vita. Sijui mnanielewa watu wa Mungu? Hapa tuko kwenye vita, asubuhi ya leo tuko kwenye vita. Mnanielewa watu wa Ilundo? Yaani hapa nasikia vita ambayo inaendelea rohoni. Kwa hiyo nakwambia hivi, kama una kitu chochote kile ambacho kimetoka kwa Mungu mwingine ambaye si Mungu ambaye tunamwabudu katika hii Biblia, baadaye tunapokuja kwenye ibada ya jioni, njoo nacho tukiteketeze kwa moto. Watu wa Ilundo mmenielewa nilivyoongea? Watu wa Ilundo mmenielewa nilivyoongea? La sivyo mwezi hautapita, utashangaa kama ni mtu nyumbani amekufa au mtoto amekufa. Mwezi hautaisha. Oh, Mungu anasema teketezeni kwa moto. Kama una kitu chochote kile nyumbani kwako, ikiwa ni ilizi, ikiwa sijui ni kibangili, ikiwa sijui ni kicheni, ikiwa sijui ni kitu gani, ni kamti, ni kafimbo, ni kanani, Bwana anasema hivi, mwezi hautapita. Kama hutakiteketeza kwa moto, mwezi hautapita, utakuja utamshuhudia mchungaji. Sasa Mungu anatuambia maagizo ambayo anatoa ni kwamba unatakiwa uteketeze kila kitu ambacho ni cha shetani kwenye maisha yako. Tuende pamoja? Hey, uteketeze kitu chochote kile ambacho ni cha shetani, unateketeza. Vipo kwenye madhabahu, vipo kwenye madhabahu. Ulikuwa umefanya agano na Mungu mwingine, lazima uharibu madhabahu. Madhabahu zote zinaharibika tunapoachilia damu ya Yesu. Mnanielewa watumishi wa Mungu ambao mpo Ilundo?
Tunapoachilia damu ya nani? Madhabahu za mauti, madhabahu za mauti ambazo zinakamata watu. Na nikwambie, kama kuna misiba ambayo huwa inatokea nyumbani kwenu mara kwa mara, hayo ni malango katika ulimwengu wa roho. Unakuta kuna lango la mauti limefunguka, lango la mauti limefunguka, lango la mauti limefunguka. Haleluya. Tamani tuombe kidogo hapa. Lango la mauti limefunguka. Lango lote ile la mauti likifunguka, lazima ulifunge kwa damu ya Yesu. Lazima kuna mtu yuko hapa, niko na ubiri, kichwa kimeanza kuuma. Huko hapa nimeanza kuhubiri kichwa kinaanza kuuma, lakini Mungu yuko kukuponya hapa. Tunaenda pamoja eh? Mungu anakuponya muda si mrefu, hata usiogope. Na wengine mpo mnatetemeka hapo, usiogope. Mungu yupo kutusaidia, sema amina. Mungu yuko hapa kutusaidia Bwana, usiogope ogope. Shtua jirani yako mwambie usiogope ogope, Mungu yuko hapa. Haleluya, haleluya. Oh, nilikuwa naongelea kama kuna misiba ambayo inatokea nyumbani. Mauti inatokea, inampata mtu, au watu wakifikisha umri fulani wanakufa. Akifikisha miaka fulani anakufa. Akifikisha miaka fulani anakufa. Hayo inaitwa maagano ya mauti. Yameandikwa kwa kitabu cha Isaya sura 28. Hayo inaitwa maagano ya mauti. Ya. Hatuna muda wa kupita kila mahali, lakini uelewe kwamba hayo yanaitwa maagano ya mauti. Tunaenda pamoja watumishi wa Mungu wa Ilundo. Ndicho ambacho kitu kilitokea katika kitabu cha Kutoka sura ya 12. Maandiko yananiambia hivi, kuna mlango wa mauti ambao ulikuwa umefunguka kwa ajili ya nchi ya Misri. Kuna mlango wa mauti ambao ulikuwa umefunguka kwa ajili ya nchi ya Misri. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12 pale, Mungu anamwambia Musa, asema chukueni damu ya kondoo. Unakumbuka jinsi wana wa Israeli walipotoka Misri? Unakumbuka? Mungu aliwaambia chukueni damu ya kondoo mkaipake kwenye milango, si ndio? Aliwaambia chukua damu ya kondoo mkapake kwenye milango. Wakachukua damu ya kondoo wakachinja familia zote, wakakisha wanachinja kondoo. Kama una kondoo unaenda kuchukua kwa jirani yako, wakapaka kwenye milango. Alafu maandiko yananiambia kwamba usiku walipokuwa wamelala, kuna malaika ambaye alikuja kuharibu, kuna malaika ambaye alikuja kuua, alikuja kuua malaika, alikuja kuua mzaliwa wa kwanza, watoto wa kwanza wa kila mwanadamu, kila nyumba katika familia ya kwao, watoto wa kwanza wote walikufa. Alikuja malaika. Haleluya, watumishi wa Mungu wa Ilundo. Alikuja malaika usiku akaua watoto wote wa kwanza. Hakuishia tu kwa wanadamu, akaua wazaliwa wa kwanza wa kila mnyama. Yaani kama una mbuzi wako, mtoto wa kwanza kuzaliwa kwa huyo mbuzi anakufa. Una ng'ombe wako, mtoto wa kwanza huyo ng'ombe anakufa. Una kuku wako, mtoto wa kwanza kuku kufa. Ilikuwa ni lango la mauti limefunguka, lakini maandiko yananiambia kwamba Mungu aliwapa dawa, akawaambia kwamba lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Bwana asifiwe. Anasema agano la urithi. Kuna maagano ambayo yanatembea katika familia nyingi sana, nyingi sana duniani. Mimi nafundisha sana haya masomo, kwa hiyo naelewa. Sehemu nyingi utakuta kuna kaagano, kuna kakitu ambako kanatembea ndani za familia, katika familia kitu fulani unakuta kinatembea. Hata wewe uko hapa yamkini unajua kuna kitu fulani kinatembea kwa familia ambacho sio kizuri. Tunaenda pamoja eh? Hivyo vinaitwa vitu vya kurithi. Yamkini ni magonjwa, yamkini ni shida fulani, yamkini ni hali fulani, hivyo vinaitwa vitu vya kurithi. Haleluya. Anasema sasa akisha kufa mtu mmoja, yule ambaye alianzisha hilo agano hilo, kama agano hilo lilianzishwa na babu, babu huyo akisha kufa, agano hilo linapata nguvu kabisa. Shangaa watu wote kwenye familia wanaanza kuumwa. Shangaa watu fulani kwenye familia wanaanza kuumwa. Kama ni ugonjwa wa haya mashavu, anaanza kuumwa tu shavu. Ni shingo, anaanza kuumwa tu shingo. Baada ya yule ambaye alianzisha agano kuwa amekufa. Ndio anasema kwamba agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake yeye aliyelifanya. Vivyo hivyo na Yesu Kristo, ili tupate baraka za rohoni, ilimbidi afe ili sisi tupate baraka za Yesu. Kuna agano ambalo lipo katika familia. Inaweza likawepo agano katika familia, au ni wewe mwenyewe umeamua kupatana na miungu mingine. Kuna watu wanaenda kupatana na miungu mingine ambaye si Mungu aliye hai, si Mungu ambaye tunamwabudu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ulienda mwenyewe kwa kutaka wewe mwenyewe ukaingia katika agano. Umeingia katika agano na unaweza ukajikuta umewaingiza na ndugu zako wengine katika agano, umeingiza na watoto wako katika agano, umejiingiza naye katika agano, agano likaanza kutembea katika familia. Asema hivi, lazima ufanye agano jipya. Mnanielewa watu wa Ilundo? Lazima ufanye agano jipya. Bwana asifiwe. Lazima ufanye agano jipya, na agano jipya lipo katika damu ya Yesu. Tunaenda pamoja eh? Agano jipya unaipata katika damu ya Yesu. Kusoma kitabu cha Mathayo sura 26 kuanzia mstari wa 28 pale, Yesu alikuwa amekaa na wanafunzi wake walipokuwa wanakula chakula siku ya mwisho. Akachukua mwili wake, akachukua mkate akamega, akachukua na ile divai akanywa, si ndio? Waga mnafanya meza ya Bwana hapa.
Meza ya Bwana, afu asema kile kinywaji ambacho mnakunywa ni damu ya Yesu, si ndio? Ambapo asema ni agano jipya inayofanyika kwa ajili yetu sisi wenye mwili. Haleluya, watu wa Ilundo. Hey, kwa hiyo Yesu asema kwamba mauti yake imefanya agano jipya. Mauti yake imefanya agano jipya. Agano jipya la Yesu Kristo ni kwa sababu ya damu yake ambayo ilimwagika msalabani. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo ikiwa kuna agano lolote ile katika familia, ikiwa kuna agano lolote ile sehemu yoyote ile, maandiko yanatuambia kwamba damu ya Yesu inaposhuka, damu ya Yesu inapoachiliwa katika hilo eneo, lile agano linatoweka. Tunaenda pamoja watu wa Mungu? Haleluya, haleluya. Kati ya kitu ambacho Mungu aliwaambia Waisraeli, aliwaambia hakikisheni mnabomoa madhabahu. Madhabahu ni mahali ambapo watu wanafanya maagano. Madhabahu ni maeneo ambayo watu wanapatana na miungu mingine. Madhabahu ni maeneo ambayo watu wanashirikiana na miungu. Yamkini ulienda kwa waganga wa kienyeji, yamkini ulienda kwa miungu mingine ambaye si Mungu aliye hai, ukafanya agano. Eneo hilo ambalo ulienda, sehemu ambayo ulienda hapo ulipokuwepo, ilifanyika madhabahu katika ulimwengu wa roho. Maana yake ni kwamba ulikutana na Mungu mpya, ulikutana na Mungu mwingine. Haleluya! Kama hapa ni kanisani tunakuja kumwabudu Mungu, hapa ni madhabahu ya Mungu. Tunaenda pamoja watu wa Ilundo? Hapa tunapokuja hapa ni madhabahu ya Mungu. Ukiamua kuifanya nyumba yako kuwa madhabahu ya Mungu, maana yake unajua nikienda nyumbani kuna muda ambao nitapiga magoti, nitamkaribia Mungu. Si kila sehemu, ni mahali ambapo unakuwa umepachagua, panafanyika eneo ambalo mwanadamu anakutana na Mungu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huwezi ukasema kila sehemu ni kanisa, kila sehemu ni kanisa. Lazima iwepo sehemu ambapo tunakutana kumwabudu Mungu aliye hai. Hiyo inafanyika madhabahu. Haleluya. Haleluya. Sasa Mungu aliwaambia Waisraeli, aliwaambia kati ya kitu ambacho mtahakikisha mnakifanya, mnatakiwa muhakikishe kwamba mmepasua madhabahu, mnatakiwa muhakikishe kwamba zile madhabahu ambazo zilikuwepo mlizokuwa mnazitumikia, moto, moto utembee, moto utembee, moto utembee kwenye kila madhabahu ambayo ilikuwepo kabla ya kumjua Mungu aliye hai. Watu wa Ilundo mnanielewa? Anasema maashera, maashera, maashera ni nini? Maashera ni kama vitu vya ukumbusho ambavyo mtu anakuwa navyo, ikimaanisha kwamba huyu alikuwa kwa Mungu fulani. Na nakwambia wewe ambao unanisikiza sauti, sababu tutakapotoka hapa, yani unajua hapa tuko kwenye vita. Si mnanielewa watu wa Mungu? Hapa tuko kwenye vita, asubuhi ya leo tuko kwenye vita. Mnanielewa watu wa Ilundo? Yaani hapa nasikia vita ambayo inaendelea rohoni. Kwa hiyo nakwambia hivi, kama una kitu chochote kile ambacho kimetoka kwa Mungu mwingine ambaye si Mungu ambaye tunamwabudu katika hii Biblia, baadaye tunapokuja kwenye ibada ya jioni, njoo nacho tukiteketeze kwa moto. Watu wa Ilundo mmenielewa nilivyoongea? Watu wa Ilundo mmenielewa nilivyoongea? La sivyo mwezi hautapita, utashangaa kama ni mtu nyumbani amekufa au mtoto amekufa. Mwezi hautaisha. Oh, Mungu anasema teketezeni kwa moto. Kama una kitu chochote kile nyumbani kwako, ikiwa ni ilizi, ikiwa sijui ni kibangili, ikiwa sijui ni kicheni, ikiwa sijui ni kitu gani, ni kamti, ni kafimbo, ni kanani. Bwana anasema hivi, mwezi hautapita. Kama hutakiteketeza kwa moto, mwezi hautapita. Utakuja utamshuhudia mchungaji. Sasa Mungu anatuambia maagizo ambayo anatoa ni kwamba unatakiwa uteketeze kila kitu ambacho ni cha shetani kwenye maisha yako. Tunaenda pamoja? Uteketeze kitu chochote kile ambacho ni cha shetani, unateketeza. Vipo kwenye madhabahu, vipo kwenye madhabahu. Ulikuwa umefanya agano na Mungu mwingine, lazima uharibu madhabahu. Madhabahu zote zinaharibika tunapoachilia damu ya Yesu. Mnanielewa watumishi wa Mungu ambao mpo Ilundo? Tunapoachilia damu ya nani? Damu ya Yesu. Madhabahu zote huwa zina tabia ya kuvunjika. Unapoanza kuomba kwa damu ya Yesu Kristo, madhabahu huko nyumbani zinaharibika. Kama ni madhabahu ya magonjwa inaharibika. Madhabahu ya miungu mwingine iliyokuwa imekamata watu inaharibika. Haleluya! Madhabahu za mauti, madhabahu za mauti ambazo zinakamata watu. Na nikwambie, kama kuna misiba ambayo huwa inatokea nyumbani kwenu mara kwa mara, hayo ni malango katika ulimwengu wa roho. Unakuta kuna lango la mauti limefunguka, lango la mauti limefunguka, lango la mauti limefunguka. Haleluya. Tamani tuombe kidogo hapa. Lango la mauti limefunguka. Lango lote ile la mauti likifunguka, lazima ulifunge kwa damu ya Yesu. Lazima kuna mtu yuko hapa, niko nahubiri kichwa kimeanza kuuma. Uko hapa nimeanza kuhubiri kichwa kinaanza kuuma, lakini Mungu yuko kukuponya hapa. Tunaenda pamoja eh? Mungu anakuponya muda si mrefu, hata usiogope. Na wengine mpo mnatetemeka hapo, usiogope. Malango alikuwa hawezi kuingia ndani kuua. Kwa nini? Kwa sababu kuna damu ya Mungu. Ndio maana Yohana sura 2 mstari wa 29 anawaambia watu Yohana kwamba mtazameni Yesu ambaye ni mwanakondoo wa Mungu atakayechukua dhambi ya ulimwengu. Mwanakondoo wa Mungu ambaye atachinjwa. Yesu Kristo alichinjwa msalabani. Yesu Kristo alikufa msalabani ili kwa mauti yake, ili kwa damu yake msalabani, kila kitu ambacho shetani amekifungua katika maisha yetu kiharibiwe. Haleluya.
Ndio maana ya waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza pale mstari wa 8 asema Yesu Kristo alichinjwa, Yesu Kristo alidhihirishwa, Yesu Kristo aliwekwa msalabani ili kuzivunja kazi za adui. Alisimama pale msalabani ili kazi yoyote ile ya adui kwenye maisha ya Mkristo iharibike. Twende pamoja. Kwa sababu unaweza kuwa uko ndani ya kanisa lakini kuna vitu ambavyo vinaendelea ndani ya maisha yako. Uko ndani ya kanisa lakini kuna kazi za shetani zinaendelea. Upo ndani ya kanisa lakini kuna magonjwa ya kifamilia yanakutesa. Upo ndani ya kanisa lakini kuna vitu fulani unashindwa kuacha. Kuna madhabahu fulani ambazo zimekukamata. Maandiko yananiambia kwamba Yesu Kristo asubuhi ya leo anahubiriwa mahali hapa ili kila kazi ya adui iharibike. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, Bwana asifiwe. Kwa hiyo nimesema mambo ya kurithi. Mambo ya kurithi. Umeingia kwenye agano lolote kwa kupenda au kwa kutokupenda. Sababu kitu kibaya kuhusiana na agano, kitu kibaya kuhusiana na agano labda ulikuwa hujajua, ni kwamba unaweza kuingia katika agano kwa kujua au kwa kutokujua. Unaweza kuingia kwenye agano kwa kupenda au kwa kutokupenda. Tunaenda pamoja? Agano sio sawa na chakula kwamba unaambiwa njoo ule, kama hutaki unaacha. Agano ni kitu cha kisheria. Unaweza ukaingia ndani ya agano wewe kwa kupenda mwenyewe ukaamua kujiingiza ndani ya agano. Unaweza ukaingia ndani ya agano kwa kutakiwa na watu fulani. Ukajikuta umeingizwa ndani ya agano fulani, agano la mauti, agano la magonjwa, agano la umaskini, agano la misiba, agano la kutokusonga mbele kihuduma, agano fulani. Unajua kabisa baba yangu, babu yangu aliwahi kumtumikia Mungu, akabanwa sehemu fulani, hakuvuka mahali. Baba naye aliwahi kumtumikia Mungu, akabanwa sehemu fulani, hakuvuka. Na wewe leo unatamani kumtumikia Mungu, sharti uvunje maagano, sharti ubomoe madhabahu. Haleluya, watu wa Mungu wa Ilundo. Familia yenu ni watu wa kudharaulika tu. Kila kijana wa kwanza, na vitu ambavyo vinakuwa pogo sasa ndani ya familia, kila kijana wa kwanza. Kilitokea kwa Yusufu. Yusufu alifanyika mzaliwa wa kwanza katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya wana wa Israeli. Ameenda Misri akakataa kurudi nyumbani. Sasa ikabidi Mungu atumie mbinu nyingine. Na kwambia Yusufu alibanwa, pamoja na kwamba alikuja kulisaidia taifa la Israeli, lakini mpaka anakufa amekataa kupelekwa nyumbani. Sasa mimi hamtanizika nyumbani, mimi hamtanizika mpaka baadaye. Sasa basi mtapeleka tu mifupa yangu huko. Kwani kwa sababu alikuwa amebanwa katika nchi ya Misri. Mzaliwa wa kwanza anabanwa. Mzaliwa wa kwanza ameenda huko amefanikiwa, ni mtoto wako, ni ndugu yako, ni baba yako, ni nani katika familia amefanikiwa, lakini hataki kurudi tena nyumbani. Hilo ni ishara kwamba amebanwa, kuna kifungo ambacho kimembana. Haleluya! Na Yesu Kristo yupo kutusaidia asubuhi ya leo. Watu wa Ilundo, haleluya! Yesu Kristo yupo kutusaidia. Ishara nyingine, wazaliwa kwanza walikuwa na magonjwa mara kwa mara. Yamkini ni mtoto wa kwanza au na mtoto wako ambaye umemzaa ni mtoto wa kwanza. Vinakuwepo viashiria vya magonjwa mara kwa mara. Anaumwa mara kwa mara, akipona hiki kinanyanyuka kingine, akipona hiki kinanyanyuka kingine. Hiyo ni ishara ya kwamba kuna agano ambalo linamnyemelea huyu mtoto. Agano hilo baya zaidi, unakuta familia watoto wa kwanza wote baada ya muda fulani wanakufa, wakifikisha labda miaka 20, 25 au 30. Ukianza kukumbuka katika familia, ndani yake sisi tuko salama. Tunaelewana eh? Ndani ya Mungu ambaye tunamwabudu tuko salama. Na kama leo unanisikia sasa hivi, kuna kitu ambacho kimekubana bana, ni maneno. Mtu amekutamkia maneno mabaya, ni mzazi amekutamkia maneno mabaya, mume amekutamkia maneno mabaya, maneno ya laana. Baadaye kuna roho ambayo ina kwa ajili ya kutusaidia. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Hey, unaota ndoto majeneza tu, majeneza, unapakiwa kwenye majeneza, mtoto wako anawekwa kwenye jeneza. Nakwambia hayo ni maalama tu, ni viashiria kwamba kuna agano la mauti ambalo linatembea katika familia. Lakini ashukuriwe Mungu atupae kushinda. Ashukuriwe Mungu sababu nguvu zake ziko juu ya mauti. Haleluya, haleluya. Ndio maana Yesu mauti haikumuweza. Kama Yesu asingekuwa na nguvu basi angekaa kaburini, asingefufuka. Lakini mauti ikashindwa kumkamata Yesu. Mauti ilishindwa kumkamata Yesu. Alipokufa akawa chini ya mauti. Maandiko yananiambia akawa chini ya mauti, akawa chini ya dhambi alipokufa. Lakini sasa kwa sababu nguvu zake ziko juu ya yote, kwa sababu nguvu zake ziko juu ya nguvu za mauti, maandiko yananiambia baada ya siku tatu akafufuka. Biblia inasema, ewe mauti, u wapi kushinda kwako? Mauti inashindwa sababu Yesu Kristo tayari ameshinda. Haleluya, haleluya. Hem, simama tuombe kidogo, alafu tutaingia kwenye mambo ambayo yanatokea Roho Mtakatifu akiwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Oh, uko tayari kuharibu madhabahu za giza? Uko tayari mtumishi wa Mungu wa Ilundo? Uchangamke sasa. Ni maombi ya vita, tunachangamsha mwili kidogo, si ndio? Tunabomoa madhabahu zote. Madhabahu zote tunabomoa. Haleluya. Alafu tukimaliza hapa tunaendelea tena kidogo Roho Mtakatifu, si ndio? Au umechoka? Umechoka? Nakushangaa kama utachoka. Ndio tumeanza hapa. Mwambie.